Hujambo na karibu katika rubaa za kimataifa kutoka Arusha One TV. Jina langu ni Awadhi Rashidi. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka hapa. Msemaji wa ikulu ya Urusi Kremlin Dmitry Peskov amekataa kuthibitisha au kukanusha madai kuwa Rais Vladimir Putin aliahidi kutomuua Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Peskov amesema Moscow haikutaka kufichua maelezo kuhusu mazungumzo nyeti na viongozi wa kigeni. Siku ya Jumamosi, waziri mkuu wa zamani wa Israel Naftali Bennett alisema katika mahojiano kwamba wakati wa mkutano wake na Rais Vladimir Putin Machi mwaka jana, rais huyo wa Urusi alimtuliza mara kwa mara kwa kutoa maneno kwamba Zelensky hatauawa au kuondolewa. Alipoulizwa kujibu madai hayo, Peskov alithibitisha kwamba viongozi hao wawili walifanya mazungumzo ya kina na waliwasiliana mara kwa mara wakati wa uongozi wa Bennett kama waziri mkuu wa Israel. Hata hivyo, msemaji huyo alikataa kutoa taarifa za siri. Kwa kweli, katika ajenda pamoja na uhusiano wa nchi mbili ilikuwa mada ya Ukraine, Peskov aliwaambia waandishi wa habari, lakini unajua kwamba hatupendezi kufichua maelezo ya mazungumzo kati ya wakuu wa nchi. Hatutaki kufanya hivi sasa. Kwa hiyo sitapinga wala kuthibitisha alichosema Bwana Naftali Bennett. Mwisho wa kunukuu. Waziri mkuu wa zamani wa Israel Naftali Bennett alisafiri kukutana na Rais Vladimir Putin katika awamu ya mwanzo wa operesheni ya kijeshi ya Moscow dhidi ya Kiev ambayo ilizinduliwa mwishoni mwa Februari mwaka jana. Naftali Bennett alikuwa na matumaini ya kusuluhisha usitishaji wa vita vya mapema kati ya pande hizo mbili, huku majeshi ya Urusi yakiuvamia mji mkuu wa Ukraine wakati huo. Rais Volodymyr Zelensky aliripotiwa kuwa katika eneo lisilojulikana na alidaiwa kumtaka Bennett kupata hakikisho kutoka kwa Putin kwamba hatalengwa au kuuawa. Bennett alisema alimpigia simu Zelensky mara baada ya kutoka kwenye mazungumzo na Putin na kumwambia hatauawa. Saa mbili baadaye kiongozi huyo wa Ukraine alichapisha video kutoka afisini kwake mjini Kiev akieleza kwamba hakuwa amejificha na wala haogopi mtu yoyote. Kwingineko, maafisa wa Marekani na Umoja wa Ulaya wameitishia Georgia kuiwekea vikwazo vya kiuchumi iwapo Tbilisi itarejesha safari zake za anga na Urusi. Hakuna ndege zilizosafiri kati ya Urusi na Jamhuri ya zamani ya Sovieti tangu mwaka 2019. Umoja wa Ulaya unatoa wito kwa Georgia kujiunga na vikwazo dhidi ya Urusi katika sekta ya anga na kuwa macho dhidi ya majaribio yoyote yanayoweza kukwepa vikwazo hivyo. Msemaji wa huduma nje ya umoja huo aliambia tovuti ya habari ya Natgazi ya Georgia siku ya Jumamosi na kuongeza kuwa Umoja wa Ulaya unazingatia kuweka vikwazo kwa nchi zinazojaribu kukwepa vikwazo vyake kwa Urusi, ikiwa ni pamoja na kuruhusu safari za ndege. Wizara ya mambo ya kigeni ya Marekani imechukua msimamo kama huo, huku msemaji akiambia Sauti ya Amerika siku ya Alhamisi kwamba kampuni zinazotoa huduma za ndege za Urusi katika viwanja vya ndege vya Georgia zitapata udhibiti wa uingizaji na usafirishaji. Sasa sio wakati wa kuongeza uhusiano na Urusi, msemaji huyo alisema. Waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov aliibua matarajio ya kurejesha njia za anga kati ya nchi hizo mbili mwezi uliopita alipoipongeza Georgia kwa kukataa kuiwekea vikwazo Urusi kutokana na operesheni ya kijeshi ya Moscow nchini Ukraine. Ukweli ni kwamba nchi ndogo na serikali yake ina ujasiri wa kusema kwamba wataongozwa na maslahi yao wenyewe. Hiyo inaleta heshima, alisema, akisifu uhusiano wa kibiashara unaozidi kuimarika kati ya Urusi na Georgia. Aliongeza kuwa natumai hivi karibuni tutaweza kuanza tena mawasiliano moja kwa moja ya anga, mwisho wa kunukuu. Chama cha Georgia Dream huko Tbilisi kilikaribisha taarifa Lavrov, huku mwenyekiti wa chama hicho Irakli Gorbachev akitaka kuanza tena kwa safari za ndege kuwa hatua kukaribisha ambayo itakuwa muhimu kwa raia wa Georgia. Rais wa Georgia anayeunga mkono magharibi Salome Zurabishvili aliita wazo hilo kama jambo lisilowezekana na akaishutumu Moscow kwa kujaribu kuleta mgawanyiko kati ya nchi yake na magharibi. Brussels haswa ina uwezo fulani juu ya Georgia, ikizingatiwa kwamba jamhuri ya zamani ya Sovieti iliomba wanachama wa EU mwaka jana na inasubiri uamuzi wa kupokea hadhi rasmi ya mgombea. Urusi ilisitisha kwa upande mmoja uhusiano wa anga na Georgia mnamo mwaka 2019 baada ya kundi la watu wanaounga mkono magharibi kujaribu kuvamia jengo la bunge la nchi hiyo wakati wa hotuba ya mbunge wa Urusi Sergei Garvov. Kwingineko, rais wa zamani wa Urusi Dmitry Medvedev amesema uamuzi wa Washington wa kuipatia Ukraine makombora masafa marefu na kuruhusu Kiev kuyatumia ipendavyo kunaweza kusababisha kuongezeka kwa mzozo. Rais huyo wa zamani wa Urusi amesema Marekani inavyoonekana ni kama haitaki mzozo wa Ukraine kuisha. Katika mahojiano na mwandishi wa habari wa Urusi Nadana Frakson, Medvedev amekanusha kuwa mashambulizi ya Ukraine katika rasi ya Crimea yangeilazimisha Urusi kurejea katika meza ya mazungumzo. Matokeo yangekuwa kinyume, Kusingekuwa na mazungumzo katika kesi kama hiyo, kungekuwa na mashambulizi ya kulipiza kisasi tu. Medvedev alisisitiza kwamba ikiwa Washington inataka amani nchini Ukraine, inaweza tu kuhimiza Kiev kushiriki katika mazungumzo na Moscow. Urusi italipiza kisasi ikiwa vikosi vya Ukraine vitashambulia maeneo ya Crimea au ndani kabisa eneo la Urusi. Rais huyo wa zamani wa Urusi alionya na kuongeza kuwa Urusi itatumia aina zake zote na silaha na itaongozwa tu na itifaki zake za nyuklia. Medvedev amewatolea uvivu viongozi wa Ulaya ambao wamekuwa wakiunga mkono Kiev, ikiwa ni pamoja na usafirishaji wa silaha, hali inayosababisha gharama za juu kwa wananchi wao wenyewe kutokana na vikwazo walivyoiwekea Urusi. Kauli za Medvedev zinakuja wakati ambapo Pentagon imeipatia Kiev makombora aina ya GLSDB, huku Brigadier Jenerali Patrick Ryder akisema Washington haitozuia Ukraine kutumia zana zake kuilenga Urusi. Mara kwa mara Moscow imeonya kuwa kuipatia silaha Ukraine kunapelekea nchi zinazotoa silaha kujiunga katika taksiri ya mzozo unaoendelea. Na tuhitimishe rubaa za kimataifa ambapo vikosi vya Urusi vinaendeleza mashambulizi katika mkoa wa Donetsk mashariki mwa Ukraine, wakati Moscow ikijiandaa kwa mapambano makali zaidi katika wiki zijazo. Afisi ya rais wa Ukraine imesema kuwa mapigano makali yanaendelea katika mji wa Bakhmut na miji midogo iliyo karibu ya Soledar na Vuhledar. Gavana Serhiy Haidai wa mkoa wa Lugansk amesema mashambulizi yamepungua kwa sababu vikosi vya Urusi vimekuwa vikibana matumizi ya risasi kwa ajili ya mashambulizi makubwa zaidi. Wachambuzi wa kijeshi wanasema vikosi vya Kremlin huenda vinachunguza ngome za Ukraini kubaini maeneo dhaifu au vinajaribu kuwavuruga wakati vikijiandaa kwa mashambulizi makubwa kusini mwa Ukraine. Rais wa Urusi Vladimir Putin anapambana kupata ushindi katika uwanja wa kivita. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov anafanya ziara nchini Mali. Lavrov atafanya mazungumzo na viongozi wa kijeshi wa Mali wanaotafuta msaada wa Urusi katika kukabiliana na waasi wa makundi ya watu wenye siasa kali yanayosumbua nchi hiyo kwa muda mrefu. Lavrov amewasili mjini Bamako asubuhi ya leo akitokea kwenye ziara nchini Iraq alipopokelewa na mwenyeji wake waziri wa mambo ya kigeni wa Mali Abdoulaye Diop. Ziara ya kiongozi huyo Urusi ni ya tatu barani Afrika tangu mwezi Julai mwaka uliopita katika juhudi za kuongeza ushawishi wa Urusi kwenye bara la Afrika, huku ikiwa imetengwa kimataifa kutokana na uvamizi wake nchini Ukraine. Mwisho wa rubaa za kimataifa, jina langu ni Awadh Rashid.